Na mwingine anasema naomba kuendelea na swali langu. Ina maana huku nyuma uliuliza, labda hili swali mimi sikuliona. Natakiwa nitayamam kwa ajili ya sala kutokana na dharura yangu, ila nipo katika mazingira ambayo siwezi kupata mchanga. Je, nitumie nini ama naweza kusali safari? Mtu ambaye kwamba hawezi kupata udongo na si mchanga, yani udongo ambao kwamba una mavumbivumbi na uko msafi, hawezi kupata, basi wanazo kauli maulamaa, lakini wengine wanaona kauli hizi hazina ushahidi wowote katika sunna. Wako waliosema kwamba apige hewa alafu ajipanguse kwa hewa, kwa sababu hewa ni bodi, ni kitu yani. Na wako wanaona kama kuna kitu ambacho kinakamata kamata mavumbi hivi, tuseme kama mawe mawe au mbao mbao, kitu kama hivi, basi apige ajipanguse, lakini zote hazina ushahidi. Kwa hivyo sisi mufti wetu anaona kwamba ikiwa hakuna udongo basi utasali hivyo hivyo, kwa sababu udhu ni sharti ya sala. Unapoanguka sharti inakuwa nguzo haianguki, yani kwa sharti haikupatikana nguzo haianguki. Kwa hivyo utasali hivyo hivyo baada ikiwa hakuna maji wala hakuna udongo, utasali hivyo hivyo. Hiyo ndivyo ilivyo. Lakini sawa, kwani usali safari? Umesema hapa ni sali safari, wewe unakusudia kusali safari, unakusudia uchanganye pengine wewe. Mtu hasa kwanza safari hasali ila awe katika safari. Akiwa katika safari atasali safari, haimo katika safari anaruhusika kuchanganya kwa dharura. Hiyo wewe si dharura hiyo kwa wewe. Kwa hivyo hutochanganya ikiwa hupo katika safari. Hutochanganya kwa sababu hiyo si dharura ya kuchanganya. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.